Mtu ambayo hajakuwa polisi atakuja kurecruit police officer. My friend, class 8 hawezi kuja kufundisha university graduate. Hakuna. Mr. Speaker, Jacaranda iko na maajabu. Ati Jacaranda ndio siku ati mtu class 8 atakuja kufundisha mtu wa university. Ni uchungu sana. So mimi nikimalizia, wacha nimalizie dakika. Mimi nikimalizia, nataka niambie wale commissioners wale wana nini mapolisi. Muache IG afanye kazi yake. Kanja. Waache kuangalia kazi ya Kanja. Hakuna siku civilian atakuja kuangalia kufanya recruitment ya polisi. Hiyo hatutakubali. Ya mwisho, mimi nataka nipongeze Mheshimiwa Agnes Kagure kusimama na wanabunge wa Jacaranda. Hiyo ndio kiongozi. Hiyo ndio kiongozi ambayo amesimama na vijana hapa Jacaranda.
Bwana. Wewe. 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 Nani?
Agnes Kagure, vijana Agnes Kagure.
Amefanya nini wewe?
Hii ni mtu yake huyu. Mimi nataka niseme hivi. Agnes Kagure, kusema ukweli ya Mungu, huyu mama amesoma na watu hapa. Agnes Kagure ni mtu ambayo amesimama na wale viongozi.
Ongea, ongea, ongea.
Agnes Kagure, kusema ukweli, huyu mama amesimama na wananchi. Lazima tuangalie mama vizuri sana Kenya hii. Thank you very much. Ken nipe ngiri bwana.
So mimi za speaker nitapiga siasa nyingine unique sana. Watu wa Central adui yao ni William Samoei Ruto. Huyo ndiye adui yao. Adui yao si wewe mwananchi. Adui yao si ule kiongozi ambaye anafanya kazi. Adui ya watu wa Central ni William Samoei Ruto. Juu ndio cartel mwenye afanya kazi. Kitu ya kwanza, mimi nikiongea hapa naongea kama mtu wa one term. Na nikiongea kama mtu wa one term, mimi nasema president wangu ni Kalonzo Musyoka. Deputy president wangu ni George Natembeya. Prime CS kuanzia Kalonzo akija kuwa president. Sisi kama watu wa Nyanza tunataka kwake CS 7. CS 7 inatoka Central, inatoka Nyanza. Ni kama hiyo serikali yake tunataka 60% juu wao sasa kuwa president. Hivyo ndio venye tunapanga hii serikali ya Kalonzo Musyoka. Juu hata baba ametuacha kwa mkono ya Kalonzo. So Kalonzo, ukitaka tusimame na wewe, watu wa Nyanza, Wajaluo wapee 60%. Pea Waluhya deputy president. Alafu hao wengine hiyo ndogo ndogo ona venye unagawa. Hizo ndogo ndogo gawa. Hiyo tunakupigia kura 80% kutoka Nyanza. Na sisi tukisema tunakupigia tunakupigia. Hivyo tu Kalonzo, tunakuomba usitusahau. Sasa tuko kwa mkono yako. Juu hii mkono ya William Samoei Ruto, hii serikali imechafuka. Wengine wanaongea hapa membo wengine na kwao Kasipul na kaa Russia, watu wanapigana usiku na mchana. Kasipul za hii ni Russia. Huwezi enda Kasipul. Hapa Luo Nyanza. Luo Nyanza sasa hii Kasipul ni Russia, huwezi enda. Sikia. Na ukikuja hapa unasema sisi tuko kwa Broadways government, tumeachiwa kwa Broadways government. Umeachiwa kwa Broadways government, huwezi rudi kwenu. Wengine waliwachwa kwa hii serikali. Wa kwanza ni John Mbadi. Umetubebea pesa, unalala na pesa. Hiyo pesa ambayo unalala nayo, unasaidia nayo nani? Ni nani umepea kazi? Sasa hii ni nani ushaandika? Watu wanasema tumeacha kwa serikali.
Wale watu wote waliwachwa kwa serikali na baba yetu Raila Amolo Odinga, mmeshindwa kutufanyia kazi. Hakuna kazi msatufanyia. Kama si mtu mmoja tu, kama si mtu mmoja mwenye alikuwa kwa hii serikali tunaweza ona anafanya kazi yake ni Raymond Omolo peke yake. PS Raymond Omolo peke yake. Lakini hao watu wengine ambao walikuja kwa hii serikali hakuna kitu wanafanya. Wanafanya nini? Ni kazi gani ndio wanafanya sasa hii? Na wale ambao walikuja kwa hii serikali ndio wanasema 10 bila break. Wale ambao wako kwa hii serikali wanasema 10 bila break. Hata Oburu mwenyewe ukimuuliza, yeye ndio sasa amesimamia ODM. Ukiuliza Oburu anasema yeye hajui maneno ya 10 bila break, watu wako kwa hii serikali hadi 2027. Kuanzia hiyo 2028 ODM itatoa president yao. Si hii serikali ya William Samoei Ruto contract inaisha 2027. Hata Oburu amesema. Wewe ambao unakuja hapa, wewe uko kwa serikali, mwenye amesimamia ODM amesema yuko kwa serikali 2027. Wewe uko kwa hiyo serikali ya chama gani? Utabaki kwa hiyo serikali ya chama gani? So Mr. Speaker, mimi na summarize nikisema hivi. Tafadhali, kampeni bado, wakati bado. Tukaeni wapole. Coming 2027, mtusaidie turudishie William Samoei Ruto mkono, tunarudisha mkono aje kupiga kura vizuri, aende nyumbani. Asante sana.
Haya, Randara.
Term mpaka fifth term. Lakini Bwana Spika, aim yetu, na bado nasikitika kwa sababu wengi wetu tunasifu viongozi ama tuko upande wa one term ama two term kulingana na uzito yenye tuliona kwa mtu fulani. Umesikia Kamau wa Kisumu ametoka hapa na akianza statement yake amesema hakuna mtu aliachwa kwa serikali mwenye anafanya kazi. Akakumbuka kuna mandazi aliuma mahali, akakumbuka kumbe kuna mtu pia anafanya kazi ambaye anaitwa Raymond Omolo. So hakuna mtu anafanya kazi and all of a sudden Raymond Omolo ametokea mahali. Fanya uchunguzi, utapata kuna mahali ako na 10 bob ya Raymond Omolo. What am I saying? I'm saying this because
Mr.
mimi
Speaker, kama unapinga serikali si lazima upinge kila mtu kwa hiyo serikali. Kuna wenye wanafanya kwa hiyo serikali.
najua Mr. ako very right. Kuna wenye wanafanya kwa mifuko yetu, hiyo that is very right.
Sawa, it's okay.
So kwa hiyo serikali huwezi pinga kila mtu kwa sababu kuna wenye wanafanya kwa mifuko zetu na lazima tutawasifu.
Kama wewe ndio president na unajifanya hivi.
Now we are going step after step, Bwana Speaker. Tukiangalia siasa ya Kenya inakosa maudhui ya mwananchi wa kawaida kwa sababu we are very busy praising particular leaders because of what they have done, but not what they are doing for the nation, but what they are doing for us as an individual. Ukiketi hapa uulize 90% ya hawa wanabunge ya kwamba kazi ya Raymond Omolo ni gani, atakuambia jui. But mimi mwenye nishapata 50 bob yake nitakuambia Raymond Omolo ni mzuri sana. Hiyo ndiyo mahali tunapotea kama bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi linapaswa kukashifu kiongozi, sio kwa sababu mimi naona ni kwa muda watu wanakuja hapa wanasifu candidates, mtu kama Ann Kagure. Tunasifu Agnes Kagure kwa sababu alitoa basi ya kwenda kulia Raila. Inaongeza nini kwa value ya mwananchi?
Amesaidia bunge FC bwana.
Mimi nazungumza one by one.
Amesaidia.
Agnes Kagure kabla ya Agnes Kagure kutaka kazi ya Nairobi, ni nini alikuwa anafanyia bunge?
Alikuwa na foundation, Agnes Kagure Foundation, amesaidia watu.
Hiyo ilikuwa a stepping stone to political class. That was a stepping stone to political class. Agnes Kagure na majina yote ambayo yanafanyika na wale wanamsifu. Kuna wamama walivaa dera hapa. Kuna wamama walivaa dera hapa kwa jina ya Agnes Kagure. Mpaka sasa hivi hawajaona hiyo pesa ya kuvaa dera na jina ya Agnes Kagure kwa bunge hii.
Na walienda Bondo, walienda Bondo.
Bondo wakafaidika na nini?
Kwani wewe ni huyo mama unateta?
Ken Nywele Sauce, pesa ya Agnes Kagure bado inafanya kazi. Na watu, Mr. Speaker, narudia, sio mara moja ama mbili, kwa sababu Ken Nywele Sauce mwenyewe hana pesa ya kutosha. Pesa hizi ambazo anatoa ni za kufurahisha Agnes Kagure.
Taki zikuwe ya kutosha.
Akaunti iendelee, akaunti iendelee kutolewa, kwa sababu
Hatutaki hata Raila anaokota 5.
Oriwore gi pi muoch.
kusifu mtu haipaswi kupeana siasa, bali kazi.
Hata Yesu aliomba sindano.
Tunataka Agnes Kagure apeane kazi kwa vijana. Tunajua Ken bado ile tenda yenye alipewa bado ya kusifu Agnes Kagure bado haijaisha. So wakati itaisha atarukia mwanasiasa mwingine.
Siwezi ruka.
Congratulations and keep it up. So mimi nitaangalia kamera kwa ujasiri kwa sababu siasa ambayo sitaki kwa maisha yangu, siasa ambayo sitaki hao vijana wawekwe ndani ni ya kwamba mtu alinunua viatu kwa sababu anataka kiti fulani.
Angalia kamera.
Siasa ambayo you only see somebody when they are creating foundation for political purposes. Each and every foundation utatengeneza na utake kufanya siasa, that was a stepping stone into our politics. Mr. Speaker, namalizia nikisema hivi. Ni high time tunafaa kustyle up ama to still tusubiri siasa ya kubeg watu sponsor kwenda into areas na baada ya kuchaguliwa watusahau kabisa. Bwana Spika, uko hapa. Lazima tukatae siasa ya kumanufaa few individuals na tukubaliane na siasa ya collective responsibility. Mimi nasema hivi, Ann Kagure anajua bunge la mwananchi Jacaranda. Sijui alikuja hapa mwisho lini. Kile ambaye anafanya ni kuselect watu ambao wataenda kumwimba, anawaita kando, yet anajua shida zenyu wakuje waulize hapa.
Hata Ruto ameselect.
So unasema Ruto pia ni mbaya, ni wewe umesema, sio mimi. So
Hata
Unataka kupiga rais na anasema ukweli.
president bwana kama pia angusha wa bwana mama mtu hahitaji kuongea bunge FC bwana. Ile jatelo wa.
siasa na upogre. Siasa yangu si ya kupraise mwanasiasa juu ya handout. I won't do that. Me, my personality and my politics are very different. Whether Ann Kagure is building heaven for us and is doing it a wrong way, I will not go and praise that. Mimi, I will repeat, whether Ann Kagure is building for us heaven and she's doing it a wrong way, lazima tukashifu hiyo. That is my stand. That is my stand. Yes. Yes.
I've been listening to you.
Yes.
I'm hearing what you are saying.
Yes.
I don't know whether you came to encounter those who have spoken.
Not really. Give me my time. Acha nimalize yangu.
I expect you to make a debate.
Yes, I'm debating. I'm debating. I'm debating and I'm tackling individuals one by one. So give me my time. You talk. Can you allow me to debate?
Mr. President, you are disputing Anne Kagure.
Yes. Yes, with reasons. And let me table the reasons. Yes, I am. Who is a politician?
You led Bunge la You led Bunge la Wananchi.
Who is a politician? Kumon Raila.
Bondo.
Yes.
You used the vehicle that was donated.
No, no. I used county vehicle, which was donated by Sakaja via Magoba,
But there was also another one
which I never boarded.
You never boarded.
Ulitumia gari ya kaunti yenye Sakaja kwa kiti. Gari
No, I will provoke what is not right. You are not going to convince me. You are not going to convince me. Kings of handout, you are not going to convince me. You are not going to convince me. I'm not going to give Raila. Raila kata pesa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, narudia na kusema
Angalia kamera.
Raila Amolo Odinga alikuwa kiongozi wetu
Na Wakenya wote.
na kutusaidia ama kusponsor watu wa kadhaa waende wamon Raila Amolo Odinga is not a development. Hiyo si maendeleo yoyote.
Wewe unapiga mkono na ulipanda hiyo gari.
Na Mr. Speaker, kuna vitu lazima tukashifu kwa sababu ni kwa muda mrefu.
Mr. Speaker, you know, Mr. Speaker.
You talk about Boyd Were, I never come to you. I will tackle that. It is me speaking. Naendelea nikisema hivi.